Harmonize amegoma kupanda jukwaani kutumbuiza kwenye tamasha la NRGWave mjini Mombasa nchini Kenya ambao limefanyika Jumapili ya jana licha ya kupokelewa kwa shangwe alipowasili siku moja kabla. Mwimbaji huyu alikataa kutumbuiza baada ya waandaaji wa tamasha hilo kukiuka makubaliano. Kwa mujibu wa meneja wake Sebastian Ndege aka Jembe ni Jembe, waandaaji wa tamasha hilo walishindwa kumlipa Harmonize gharama iliyosalia mapema kama walivyokubaliana na kumpa wakati mgumu kupanda jukwaani kutumbuiza mbele ya mashabiki wengi waliokuwa wamefurika. Jembe amesema waandaaji walikuwa wakikusanya fedha za viingilio ili wamlipe Konde Boy kiasi kilichobakia, kitu ambacho hakikuwaingia akilini. Kupitia ujumbe wa DM ambao unaonesha Jembe akimjibu mtu, amesema was not paid in full, I'm very sorry, the fans wanted to see Harmonize, kwamba tukulipwa fedha yote, tunaomba radhi, mashabiki walitaka kumuona Harmonize, they messed up, kwamba wamezingua, hawakuwa wamejipanga, they were collecting from the gate to come pay us the balance, I'm at the airport, tunaondoka to start Tandahimba for show kesho. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao ni DM ambayo inamuonesha Jembe ni Jembe akimjibu mtu fulani ambaye pengine alitaka kujua nini sababu ya Harmonize kutopanda stejini. Kwa hiyo ameondoka kuelekea na safari Tandahimba ambako atapita Masasi na kwingine kwingine kama ambavyo ratiba yake inafahamika. Kutokupanda kwa Harmonize kwenye jukwaa la tamasha hilo kumewaumiza mashabiki wake wengi waliokuwa na hamu kubwa kumuona akitumbuiza. Hata hivyo, si mara ya kwanza Konde Boy anashindwa kutumbuiza nchini humo kutokana na kutokuwepo maelewano na waandaaji katika dakika za mwisho. Mwaka jana star huyo pia aligoma kutumbuiza kwenye tamasha la Chaget kwa sababu hizo hizo za waandaaji kushindwa kumalizia malipo yake. Kwa kawaida promoter anapombuku msanii kuna malipo ambayo hutakiwa kulipa, aidha kuanzia 50%, wengine mpaka 75%, au wengine wanataka full kabisa. Kwa hiyo wanapofika katika mji husika, basi promoter anamalizia malipo hayo kwa sababu tayari mtu ashafika, atapanda tu stejini. Kwa hiyo mara nyingi sasa ikitokea msanii amefika alafu mwandaaji anaanza kuzingua, hapo ndipo ambapo kwa yule ambaye hapendi ubabaishaji hugoma mpaka pale hela yake atakapolipwa. Walipoona kwamba hawa NRG wanataka wakusanye kwanza fedha za getini, wakaona hawako serious, hii haiwezekani ikawa hivyo. Pamoja na hivyo kwamba Harmonize kutumbuiza, kulikuwa kuna listi ya wasanii wengine ambao walikuwa wametarajiwa kupanda na wengi wametumbuiza, kwa mfano Khaligraph, Jua Kali, Nameless pamoja na Burna Boy ambaye amepiga bonge moja la show. Lakini kuna taarifa vile vile kwamba Burna Boy mwanzoni alikuwa kama anataka asipande hivi kabla ya kukubali. Huenda pia kulikuwa kuna hizo issue pia kwa Burna Boy, lakini yeye aliamua kupanda, pengine waliyasolve kabla mambo hayajawa magumu sana. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena Harmonize ameshindwa kutumbuiza katika tamasha hili na alikuwa ashafika bila shaka, kama hii story tumeweka, na ukiingia katika peji ya Harmonize utaona kwamba alifika akawa anawasalimia mashabiki na alipokelewa kwa shangwe kubwa sana. Hata wao NRG walimpokea kwa mbwembwe sana. Unaona, wakampa magari ya kifahari kuzunguka kuonesha kwamba yeye kashawasili, lakini ndio hivyo, hakuweza kutumbuiza. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.